Okay, shikamo. Natumai kwamba unaendelea fiti, nami pia ni mzima. Tutaweza kujifunza utofauti kati ya note majeur na note mineur. Naitwa Ibrahim Lukole Amos, na noti hizo mineur na majeur zinaitwa kwa Kiingereza major chord au minor chord. Kwa hivyo bila kupio tuweze kuangalia noti hizi ambazo ni note mineur. Zile ambazo tuliweza kuangalia mara ya kwanza zinaitwa note majeur. Note majeur ni gani? Do majeur ni hii. Do majeur hii. Sound yake hii. Re majeur ni hii. Mi majeur ni hii. Fa majeur ni hii. Sol majeur ni hii. La majeur ni hii. Si majeur ni hii. Ama unashika hivi. Hizo ni note majeur. Note minere ziko hivi, utofauti sasa uko hivi. Note ambazo tunaita mineur au minor note. Note do inashikwa hivi katika kidole hiki cha kwanza, kidole hiki cha nne kinashika waya ya sita chumba cha tatu, waya ya tano, sorry. Kidole cha nne kinashika waya ya tano chumba cha tatu. Kidole hiki cha tatu hakitoshika popote pale. Kidole hiki ambacho ni kidole cha pili kitashika waya ya nne chumba cha kwanza hapa, na kidole hiki cha kwanza kinashika waya ya pili chumba cha kwanza. Unaweza badilisha hivi, ni sawa. Ndio hivi, kidole hiki unakiacha wazi, alafu unahakikisha unashika hawa wawili hapa na huyu anashika hapa. Hiyo noti ndio tunaita note mineur, do mineur. Au tena unaweza kuishika hivi, unahesabu chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, huyu anakaa hapa. Kidole cha kwanza kinashika hivi waya zote hapa. Kidole hiki cha pili kinashika waya ya pili chumba cha nne. Kidole cha tatu kinashika waya ya nne chumba cha tano, na kidole hiki cha kwanza, kidole hiki cha nne kinashika waya ya tatu chumba cha tano. Sound yake ni hii. Hiyo ni do mineur au C minor. Tunaenda na noti ya pili ambayo inaitwa re mineur. Re mineur inashikwa hivi. Kidole cha kwanza hiki kinashika waya ya kwanza chumba cha kwanza. Kidole cha pili kinashika waya ya pili, waya ya tatu, sorry, chumba cha pili, na kidole hiki cha tatu kinashika waya ya pili chumba cha tatu. Ukipiga sound yake ni hii. Au tena unaweza kuishika hivi. Unaweza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Unaweka hii kidole cha kwanza kinashika hapa. Kidole hiki cha pili kinashika waya ya pili chumba cha sita. Kidole cha tatu kinashika waya ya nne chumba cha saba, na kidole hiki cha kwanza kinashika waya ya tatu chumba cha saba. Sound yake ni hii. Hiyo ni re mineur au tunaita D minor. Baada ya noti hiyo re, noti ya kufuatia ni mi. Mi minor inashikwa hivi. Kidole hiki kidole cha kwanza kina kazi, unaweza kiacha tu. Kidole cha pili unakitumia kwa kushika waya ya pili, waya ya tano, sorry, hii hapa waya ya tano chumba cha pili, na kidole cha tatu kinashika waya ya nne chumba cha pili. Hizo mbili tu hizi hapa. Hiyo ni mi mineur au tunasema tunaita kwa Kiingereza E minor. Sound yake ni hii. Baada ya mi ni note fa. Note fa ni hivi, inashikwa note fa majeur inashikwa hivi. Kwa kushika note fa mineur unahakikisha tu unatoa hiki kidole hapa, unatoa hiki kidole hapa, kuna baki hivi. Hiyo ni note fa mineur. Sound yake ni hii hapa. Note sol, note sol mineur au tunaita G minor inashikwa hivi. Hakikisha unahesabu chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Unashika waya ya kwanza, ya pili na ya tatu katika chumba hicho cha tatu. Haijalishi utatumia kidole gani, unaweza tumia kidole hiki cha kwanza, kidole cha tatu ni sawa. Ukipiga hii ndiyo sol minor, saundi yake ni hii. Au wengine wanashika hivi, chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, kidole hiki unakiweka hivi. Sol ni hii, chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, unahakikisha kidole hiki cha katikati unakiondoa hivi. Hiyo ni note sol. Note la, note la mineur inashikwa aje? Note la mineur inashikwa kidole hiki cha kwanza hiki kinashika waya ya pili chumba cha kwanza, kidole cha pili kinashika waya ya tatu chumba cha pili, na kidole hiki cha tatu kinashika waya ya pili chumba cha pili hivi. Sorry. Kidole cha kwanza kinashika waya ya pili, kidole hiki cha pili kinashika waya ya nne, na kidole hiki cha tatu kinashika waya ya tatu katika chumba cha pili. Saundi yake ni hii hapa. Hiyo ni la mineur au tunaita A minor. Na noti ya mwisho ni C mineur. C mineur inashikwa namna gani? C mineur inashikwa hivi. C mineur ni hii hapa. Chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Unahakikisha kidole cha kwanza kinashika hapa, kinashika waya zote chumba cha pili. Kidole cha kufuatia hiki kinashika waya ya pili chumba cha tatu, kidole cha pili hicho. Kidole cha tatu kinashika waya ya nne chumba cha nne, na kidole cha nne ambacho ni kidole cha mwisho kinashika waya ya tatu chumba cha nne. Saundi yake ni hii. Hiyo ndiyo tunaita C au C mineur au B minor kwa Kiingereza.
Saundi yake ni hiyo. Hiyo tunaita C kwa Frenchi, kwa Kifaransa na kwa Kiingereza tunaita B minor, C mineur au B minor. Tupatane katika lesson 3, na katika lesson hiyo 3 bila shaka tutaweza kuonyesha unaweza changa sasa namna gani. Ukijaribu kupiga unaweza anza kujaribu kupiga namna gani, kupiga gita ukichanga noti hizo ambazo tulijaribu kuongea tukasema ni note majeur au major note, major chord. Kwa hivyo kuna namna ya kuweza kuchanga kupitia noti hizo na inaleta sound fulani ambayo unaweza piga na mtu anaimba wimbo. Kwa hivyo tukipatana katika awamu ya tatu nitakuonyesha namna ya kuchanga noti hizo na bila shaka zinaleta sound ambayo inaweza muongoza mtu kwa kupiga pamoja. Tupatane katika lesson 3, na basi wacha siku yako ipate kuwa yenye baraka.